Sana kijana wetu ambao leo tufanya maendeleo haya. Tumefanya maendeleo ya kunyoosha barabara ya mitaa yetu katika nyumbani mwetu. Leo nimeridhika sana na kijana aendelee na msimamo huo na maendeleo aliyo nayo. Alo, mimi naomba Mungu awasaidie sana pamoja na hii ugonjwa wa nini wa corona huu, tujilinde sana. Halafu diwani wetu anatuhimiza tuwe tunafuata masharti ya daktari.
Kwa kweli nipo hapa nimefurahi. Kwanza umetuletea greda kwa ajili ya kusembua barabara za mitaa. Nimeamini kabisa sababu ndiye aliyepigana mpaka tukapata greda. Kwa kweli wananchi ninawaambia, kwa kweli tumempata diwani ambayo ni chombo ambayo inabidi tuwe naye sababu ni mpiganaji. Yaani kuna haja arudi mwenyewe tena siwe na mpinzani, kwa sababu tumeona kazi zake anazozifanya, amepigana vilivyo kila sehemu. Ukienda kwenye shule huko ni yeye mwenyewe amepigana mpaka tumefika sehemu nzuri. Mimi naitwa Alberto Isidori Ruwago, mwenyekiti wa mtaa wa Mkanzaule. Hii barabara ina kilomita 2 karibu 3.
Naitwa Dennis Valence Utemile, diwani wa kata ya Saohili iliyopo halmashauri ya mji wa Mafinga, halmashauri ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2015. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema na afya na uzima mpaka leo niweze kusema shughuli chache kati ya nyingi zilizofanyika katika halmashauri katika kata ya Saohili. Jambo la kwanza, nianzie mwishoni kwenda mwanzo. Tumeweza kujenga, kulima barabara na leo hii nimemaliza kulima barabara katika mtaa wa Mtula takriban kilomita 4, mtaa wa Welu takriban kilomita 3, mtaa wa Ibikititu takriban kilomita 4 na mtaa wa Mkanzaule takriban kilomita 2 karibu kilomita 3. Tumeweza kuzifungua hizi barabara, zilikuwa hazijawahi kufunguliwa kabisa, lakini mwezi uliopita tuliweza kurekebisha barabara ambayo inatoka Changalawe inaenda kata ya Bumilayinga, na tulianzia Changalawe kwenda mpaka Tula. Barabara ilikuwa ipitiki kabisa kipindi cha kifuku, lakini tunamshukuru Mungu kushirikiana na halmashauri tuweza kupata hela tukachukua greda la misitu, na tunashukuru sana watu wa misitu Saohili ambao wameweza tukusaidia, na greda ile lilima barabara ile mpaka kilomita 10, kilomita 7 kutoka Changalawe ilikuwa inarukaruka sehemu mbovu mpaka Mtula. Lakini sasa tumeweza kuendelea kufanya shughuli hizo za maendeleo na kuna sehemu zilikuwa zina shida kabisa. Sambamba na hilo, tumeweza kujenga zahanati ambayo tunasubiri sasa tu kufunguliwa, zahanati ambayo ipo Ibikititu yenye vyumba 8. Zahanati imeisha kushirikiana na halmashauri. Lakini pia tumeweza kujenga madarasa mawili Saohili wananchi, lakini pia na serikali kuu ilitupa milioni 25, darasa la kisasa kabisa na mafomu na kila kitu, watoto wanasomea na wanajinoma kabisa, darasa zuri. Tumejenga pia darasa Tula kule, chumba kimoja na ofisi, lakini pia na mafomu, tukiwa tumeshirikiana na halmashauri. Na pia katika lilo darasa wananchi walishiriki sana. Sehemu zote hizo wananchi wametoa ushirikiano sana. Namshukuru Mungu napata ushirikiano wa kutosha kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo, tumelima barabara kwenye awamu hii tukisaidiwa na serikali. Barabara ambayo ilikuwa hailimwi, lakini kwenye awamu hii ya 5, kwa sababu tulianza ilikuwa ya tope na baadaye ikapandishwa kuwa ya changalawe, imelimwa kwa mara 3. Na hivi tulikuwa tunarekebisha juzi juzi ilikuwa mara ya 4. Na pia tumeweza kurekebisha nyumba zipatazo 6 za nyumba 5 za walimu pale Mtula ambazo zilikuwa zimechoka kabisa, na mimi kwenye nyumba hizo niliweza kupeleka mbao za kurekebishia. Sambamba na hiyo tumerekebisha madarasa mawili na ofisi shule ya msingi Mtula. Lakini ukienda shule ya msingi Saohili tumerekebisha majiko kwenye nyumba 2. Sambamba na hilo pale Saohili tumeendelea na shughuli mbalimbali ikiwepo kuhakikisha kwamba watu bomba zikiharibika, bomba za maji nimeendelea kuzitengeneza, na halmashauri ilisaidia ikaweza kutoa shilingi milioni 1,300,000 kwa pale Kanzaule na Ibikititu. Bomba zilipokuwa zinaharibika tumezitengeneza na kununua vifaa, lakini pia kule Mtula ilitoa milioni 1,200,000. Tunawashukuru sana halmashauri kupitia kitengo cha idara ya maji kwa kutupa hizo hela. Kwa hiyo kwa ujumla yamefanyika mengi sana, muda usingeweza kutosha. Lakini Sawili pale unakuta kuna jengo linaendelea lililoisha, nilishapelekaga michanga pale, lakini pia tulishamalizisha harambee tukajenga, na wakati serikali inatupa milioni 25 tulikuwa tumeshafika level ya kupaua, tulikuwa tuna tayari tuna mbao, lakini tumejenga jengo la kisasa ambalo watu wanaona sasa na wao wanastahili kuitwa wako halmashauri ya mji wa Mafinga, na zile barabara tulizozifungua kwa kweli ziko vizuri. Kwa yako mambo mengi kwenye kilimo tumeendelea kuhamasisha, lakini katika kipindi hiki cha corona ambacho kumekuwa na tatizo, tunahamasisha wananchi, na tunapozungumza kule Mtula na Iwelu na Ibikititu na Mkanzaule pamoja na Ihefu, kila sehemu za biashara kuna vyombo vya kunawia, vitakasa mikono ambavyo tunavitumia na elimu zinatolewa kila siku, na halmashauri pia inapeleka magari kutangaza kwa ajili ya corona. Tunaendelea kuungana na rais kwa ajili ya kupambana na corona. Kwa hiyo yako mambo mengi tumeyafanya. Tutaendelea kupa vipande vipande, lakini hizi ni sehemu tu za mambo ambayo tumeyafanya. Naomba nishukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ambaye Mfalme Uzima anatusimamia katika halmashauri yetu. Asante sana.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana